Alama mchanganyiko za wakati. Katika alama mchanganyiko za wakati, kila pigo katika kipimo hugawanyika katika sehemu tatu sawa. Mapigo matatu yanayogawanyika hutengeneza kundi la noti tatu zinazofanya kuwa na noti yenye nukta inayoitwa pigo la msingi. Katika alama mchanganyiko za wakati, namba ya juu huonesha idadi ya noti au mapigo ya msingi katika vipimo na namba ya chini huonesha thamani ya noti inayotengeneza kundi la noti tatu sawa katika kila pigo la msingi. Mfano, katika alama ya wakati 6 8, namba ya chini ni 8 inayowakilisha kinane. Hivyo katika kipimo kutakuwa na vinane 6 ambavyo ni sawa na mapigo ya msingi mawili, yaani robo noti zenye nukta zinakuwa mbili. Katika alama mchanganyiko za wakati, namba ya juu hugawanyika kwa tatu isipokuwa kwa namba tatu pekee. Katika alama mchanganyiko za wakati, namba ya juu hugawanyika kwa tatu isipokuwa kwa namba tatu pekee. Hivyo namba ya juu yaweza kuwa ni 6, 9, 12, 15 na kuendelea. Pia zipo aina tatu za alama mchanganyiko za wakati kama tulivyojifunza katika alama nyepesi za wakati. Hivyo kuna alama mchanganyiko za wakati za mapigo mawili ya msingi, alama mchanganyiko za wakati za mapigo matatu ya msingi na alama mchanganyiko za wakati za mapigo manne ya msingi. Katika kipindi chetu cha leo tutajifunza alama mchanganyiko za wakati 6 8, 9 8 na 12 8. Alama mchanganyiko ya wakati 6 8. Katika alama mchanganyiko ya wakati 6 8, namba ya chini ni 8 ambayo huwakilisha kinane na namba ya juu ni 6 ambayo huonesha kuna idadi ya vinane 6 katika kipimo. Vinane hivyo 6 hugawanyika katika makundi mawili yenye vinane vitatu na kufanya kuwa na mapigo mawili ya msingi ambayo ni robo noti zenye nukta zinakuwa mbili. Zipo njia mbili zinazotumika kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 6 8. Njia ya kwanza huitwa 6 8 ya taratibu na njia ya pili huitwa 6 8 ya kasi. Tuanze na njia ya kwanza inayoitwa 6 8 ya taratibu. Yaani tunahesabu pigo moja kwa kila kinane kama itakavyoonekana katika mfano huu hapa chini, pamoja na mchoro huu unaoonyesha mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 6 8 ya taratibu. Hivyo fanya zoezi hili lifuatalo la kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 6 8 ya taratibu kwa kufuata mchoro huu unaoonyesha mwelekeo wa mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Na njia ya pili huitwa 6 8 ya kasi. Yaani Katika vinane vitatu tunapiga pigo moja la msingi. Katika alama mchanganyiko ya wakati 6-8 kuna mapigo mawili tu ya msingi, kama tunavyoona katika mchoro huu au katika mfano huu. Pigo la kwanza la msingi huchukua vinane vitatu na pigo la pili la msingi huanzia katika kinane cha 4 na pia huchukua vinane vitatu. Mchoro huu hutuonesha pia mwelekeo wa kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 6-8 ya kasi. Mipigo mitatu ipo kwenye mpigo wa chini na mipigo mitatu mingine ipo kwenye mpigo wa juu. Fanya zoezi lifuatalo la kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 6-8 ya kasi kwa kutumia mkono wa kulia na kwa kufuata mchoro huu unaoonyesha mwelekeo wa mapigo. Alama mchanganyiko ya wakati 9-8. Katika alama hii ya wakati, namba ya chini ni 8 ambayo huwakilisha kinane na namba ya juu ni 9 ambayo huonesha idadi ya vinane 9 katika kipimo, ambavyo pia hugawanyika katika makundi matatu yenye vinane vitatu sawa na mapigo matatu ya msingi au robonoti zenye nukta zinakuwa tatu. Pia mchoro huu hutuonesha mwelekeo au mpangilio wa kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 9-8. Fanya zoezi lifuatalo la kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 9-8 kwa kufuata mchoro huu unaoonyesha mwelekeo wa mapigo kwa kutumia mkono wa kulia. Alama mchanganyiko ya wakati 12-8. Katika alama hii ya wakati, namba ya chini ni 8 ambayo huwakilisha kinane na namba ya juu ni 12 ambayo huonesha idadi ya vinane 12 katika kipimo, ambavyo hugawanyika katika makundi manne yenye vinane vitatu sawa na mapigo manne ya msingi au robonoti zenye nukta zinakuwa 4. Mchoro huu ufuatao hutuonesha mwelekeo au mpangilio wa kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati. Fanya zoezi lifuatalo la kuhesabu mapigo katika alama mchanganyiko ya wakati 12-8 na kwa kufuata mchoro huu unaoonyesha mwelekeo wa mapigo.